Ambapo watu bwana walichanganya makaburi. Unajua tu wamechanganya makaburi. Siku
Wamechanganya makaburi? Sio mwili tena.
Wamechanganya makaburi. Sasa watu wameenda kuzika kwenye kaburi sio lao. Heka heka, bibi fukua fukua, tuna hili kaburi letu tunataka tumzike hapa, marehemu wetu sisi ndio hapa tulipolipia na hili ndio kaburi letu.
Sawa. Sawa.
Watu na mambo yao. Lakini kwa sababu tu siku hiyo hapo makaburini kulikuwa kuna misiba kama mitatu. Sasa na kila mtu aliongea, kuna wachimbaji maalum ambao wanachimba makaburi wale. Sasa sijui kilitokea kitu gani, au yule mchimbaji sijui alisahau au alichanganya, kwa hiyo akachimba makaburi mawili. Sasa wale ambao kaburi lao lilikuwa halijachimbwa walipofika pale, walipokuta kaburi liko wazi, wakaanza kufanya taratibu zao za maziko. Kwa hiyo wale wengine wanakuja na msiba wao, wanafika pale kwenye ile kaburi wanakuta tayari mwili uko pembeni, watu taratibu nyingine zinafanya nini? Zinaendelea za kutaka kuzika.
Zinaendelea.
Hapo ndo heka heka ilipokuja kwamba hapa hamziki, hili kaburi letu. Wanaenda huko kuambia kuna kaburi jingine, wanakuta hamna, wanarudi huko wanakuta hao washazika, washaanza kufukia. Wakawaambia hapa mtafukua, hili ndio la kwetu sisi. Sasa kuna Mburahati, kwenye makaburi ya Mburahati hapa hapa mjini tu.
Wapi hiyo? Hapa hapa.
Sasa kuna dada ambaye nilikutana naye, na yeye mwenyewe pia vile vile alikuwa yuko kwenye msiba. Yeye alikuwa amefiwa na shangazi yake. Kati ya hiyo misiba mitatu, mmoja wapo alikuwa wa kwake yeye ambao alikuwa ameenda kuzika. Hapo msikilize.
Ishu ni hivi, kulikuwa kuna misiba minne, mitatu imesaliwa kanisani, mmoja inasemekana umesaliwa nyumbani. Sasa yote ya Kikristo, mmoja umesaliwa nyumbani, mitatu imesaliwa kanisani.
Yote wa Kristo.
Sasa wenyewe wenye misiba yao ambapo walikuwepo pamoja na mimi, ambayo shangazi yangu alikuwa amefariki pia, tumekuja kwenye huo msiba. Sasa sisi kanisani tumechelewa kutoka kanisani, ila wao tuliofanyia ibada kanisani tumechelewa. Hao ambao wamefanyia nyumbani wamewahi. Kwa hiyo wao waliowahi wamewahi kwenye kaburi, ambao wamekuja kuzika kaburi sio la kwao, wamezika kwenye kaburi la mtu mwingine. Na sisi ambao tulikuwa wa kanisani ndio makaburi yetu yalikuwa matatu hayo ambayo wamechimbwa, ndio tulikuwa tuna haki ya kuzika kwenye makaburi moja ya hili ambalo limezikiwa na maiti ambayo sio haikustahili kuzikiwa hapa. Sasa inavyosemekana na wao nao wametoa hela kwa ajili ya kuchimbia kaburi. Lakini cha kushangaza tunashangaa kwamba tunaona wenzetu wamezika hapa, na bahati nzuri au mbaya waliwahi wakati wanaanza kuzika hapa. Kwa hiyo wakawazuia wasizike, lakini walikuwa wameshafikia hatua ya kufukia. Kwa hiyo wakaendelea kufukia, na ugomvi mkubwa ukazuka hapa kwamba wanataka maiti itolewe ifukuliwe, wenyewe walioanza kuzika nao wanasema sisi tulishalipia tunazika. Kwa hiyo padri akamalizia wakazika. Kwa hiyo wakaanza kushikana ndugu baina ya ndugu, mpaka polisi wamekuja hapa kwa ajili ya kuelezea. Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoona, mwisho wa siku polisi wameingilia kati hapa, wamemwambia, wamewaruhusu hawa, maana walikuwa wameshaanza kufukua, inabidi watu wawazuie kaburi hapa, wamejaa, hamna kufukuliwa kwa sababu mnao wana haki yao, wametoa 90,000.
Upo hapo. Kwa hiyo sasa baadaye tukabidi polisi waingilie kati.
Ndo wamesuluhisha ili kwamba wamesema maiti isifukuliwe na wamepewa eneo lingine kwa ajili ya kuchimba, ndo wanachimba sasa hivi.
Na huyo mchimbaji.
Na huyo mchimbaji naye ameshikwa hapa, amesema yeye, maana wachimbaji wapo wawili, mmoja anasema yeye alilinda ili kaburi ambalo la wenyewe waliochelewa ndo waliotakiwa kuzike hapa, lakini hao walitumia nguvu kuzika hapa kwa sababu wakaona hawana eneo tena, kwa sababu wabidi watumie nguvu zao, wakafanikiwa, wamechelewa.
Huyo misiba mingine miwili washazika.
Misiba mingine miwili, kwa hiyo ndo umebaki huo ambao hadi sasa hivi.
Bado ndo anamalizia na nyewe kule.
Mwaminifu.
Ni mwaminifu, sema siku moja moja, si unajua mtu anajiongeza analeta tamaa.
Hajalipia?
Amelipia. Akachukuliwa hatua, akawarudishia pesa zao wale ambao waliokuwa wanadai kaburi lao, wanachimba wenyewe. Sasa hivi wakimaliza wanamaliza wanazika. Tayari kwa vuta nikuvute. Tuna heka heka. Leo tunataka kaburi lao, ndio hivyo.
Ilibidi wale watu wengine ambao walikuwa wamekuja na mwili, kwa sababu sasa wenye kaburi.
Ambao ndo wenyewe sasa wenye kaburi lao.
Sasa baada ya kuta wale tayari washazika pale na wamegombana gombana baada ya ugomvi ugomvi kama hivyo, polisi ilibidi waingilie kati. Polisi wakamwambia ina haja ya kufanya nini, ya kufukua, kwa sababu mtu kuzikwa anazikwa popote. Japo kulikuwa kuna ugomvi, kulikuwa kuna heka heka ya nguvu, maneno kurushiana, watu wamesahau kabisa kama pale kwa makaburini na wameenda kuzika. Unajua tena jazba zinapopanda. Lakini sasa wakaonyeshwa sehemu nyingine ya kuchimba ili waweze kuzika. Kwa hiyo yani mwili ikabidi uwekwe pembeni, sanduku lile liwekwe pembeni, zoezi la kuchimba kaburi ndio lifanyeje, lianze. Kwa hiyo wamechelewa chelewa kidogo kuzika, wamezika kama kwenye saa 11 hivi.
Ehe.
Jengine sasa.
Hao wengine. Sasa nikapata mtu wa karibu wa ule msiba kutaka kujua imekuwaje, walikuwa hawajajiandaa au wamejichanganya vipi au kimetokea kitu gani mpaka kaburi lao wao wakawa limezikiwa mtu mwingine, wao wakawa hawana sehemu ya kuzika.
Sisi tulijiandaa asubuhi, mtu toka jana amekuja kuchukua hela, mhusika na makaburi hapa. Tumempa hela, amekuja ametuonesha sehemu yetu ya kuzika. Tumechimba na tukaacha watu watatu watizama. Tumetoka kanisani tunakuja hapa, kwanza watu wengine wametangulia, hatuwajui. Wamehangaika hangaika, wakasema kaburi letu ndio hili. Unaona? Sasa sisi tukaanza kubishana, hili tumechimba sisi, tumechimba sisi. Basi ngoja wahusika waje. Kuja wao kwa sababu maiti yao ilikuwa nani, maiti yao ilikuwa shafika, basi wameweka pale. Sio akatuambia kuna kaburi lingine liko huko limechimbwa. Mimi nikamwambia kama kuna kaburi lingine limechimbwa haina haja ya kubishana huko Goma, twendeni huku. Kumbe huko kaburi hamna. Wao kufika pale watayari mimi kaenda kuambia maaskari kule, bwana kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Askari wale wakaondoka. Baada mimi tena kuwafuata mara pili nikamwambia hii mtamwaga damu. Nakwambia ni kama mja kuja. Kwenda askari mmoja akaja tukawatafuta, tukapata situation kwamba wale kweli sehemu sio yao, wamekosea, wameomba msamaha, kwa hiyo kuja kusaidia kuchimba hapa, ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo sisi tumechimba hapa.
Kwa walikuwa hata hawajajiandaa.
Hawajajiandaa na hawajafanya lolote yani. Sijui bwana, labda inawezekana labda kuna mtu amempa hela au vipi, yani haijulikani, sijui.
Na nyinyi akiwa mko mshahamaki.
Tumehamaki, lakini sasa baadaye hasira tukaona kwani tugombane kwa sababu vitu vidogo vidogo hivi, watu washakufa, kama kuzika kote tunaweza kuzika tu. Ndio hivyo.
Kweli.
Haikali. Wale wengine niliwaambia mimi mara kwanza kuja na defender waliondoka. Ila baadaye mimi nikamfuata mwingine ambaye ndio sio ndio kwenye kituo pale, ndio nikamfuata nikamwambia sasa maiti kutoka hapa wewe ndio utakuja kujibu. Muda kwanza nimekuja kusema wenzako wameondoka. Kwa hiyo wewe tukija tutalifukua ile kaburi afu wewe tutajua tu sisi tufanyaje. Kwa hiyo ndio akatuita tukapata suluhisho. Alochimba ndo akasema hili, kawaambia wale hili sio lenu la hawa, lakini sasa kwa sababu washafikia tukamwambia ina haja basi njoo tusaidiane kuchimba ili huko.
Kwa kachimba vizuri lakini haraka haraka.
Tumechimba tu vizuri.
Hela karudisha.
Hela karudisha.
Mambo haya. Sasa pale aliwachanganya hata bado hajajulikana kama mchimbaji
au nani, Wao mchimbaji wao walimkuta.
au wale tu waliowahi. Kwanza mchimbaji mimi nimekuta kwanza shakamatwa na polisi. Polisi amemchukua. Mchimbaji wao hawakumkuta. Sasa ilichofanyika imebidi tu atafute mwingine.
Yaani ngoja, aliyekamatwa na polisi mchimbaji wao.
Mchimbaji wa maeneo yale. Ibidi polisi wamchukue kwa mahojiano kwamba wewe imekuwaje? Umepewa hela za watu kwa nini hujafanya kazi? Unajua swala la msiba ni swala gumu.
Ni swala gumu kwa sababu unajua nini nauliza? Kwa sababu pale misiba ni miwili.
Mitatu.
Mitatu.
Ilikuwa mitatu eh.
Walikuwa wanagombea ndio hao wawili sasa walikuwa wanagombea. Yule mmoja ambaye ndo wenyewe hasa walompa mtu wao kuchimba, si ndo amekuja wamekuta tayari pashazikwa, si ndio?
Ehe.
Sasa wale ambao walishazika wale mtu wao walomtuma wao kuchimba alikuwa wapi?
Wala hawakumpata, na kwa vile wao walikuwa wamewahi, walivyoona kwamba wamezika, sisi hapa tushazika tufukui, yani ndio ikawa hivyo.
Lakini walikuwa wanachimba, si aliwaambia kwamba hapa sio nyinyi?
Alikuwa anachimba au yule ambaye alichimba pale ndo aliwaambia wale ambao walikuwa wanazika kwamba hapa sio kwenu.
Aliwaambia.
Lakini wale wakawa wanang'ang'ania. Sasa sijui hawakujipanga au si ndio hivyo walichanganya yule mtu akawafanyia kama utapeli, yani hata havijulikani. Lakini ikawa tafrani sasa, ikabidi wale wachimbe kaburi jingine wakiwa watu washafika makaburini tayari na mwili kwa ajili ya kuzika, ikabidi mwili uwekwe pembeni, watu wakae pembeni, watu wachimbe kwanza.
Kwanza wasubiri watu wachimbe.
Wakati vitu yani kitu kama hicho unajua ngumu sana.
Sio mambo kama hayo kusubiri.
Sio ya kawaida. Mara nyingi watu wakienda kama vile mazikoni tayari moja kwa moja.
Ila wale walielewa kwamba hili halikuwa lao, lakini hamna jinsi. Au na wao bado walikuwa wanabisha mpaka dakika za mwisho.
Yani hata sijui ilikuwa ndio hivyo tena, mchungaji pale maombi yashaanza, taratibu zishaanza, washafukia. Sasa tena kuja kuambiwa tena hapa fukueni hapa bwana mfukui, na walikaa wakabaki wakawa wanaangalia pale wengine, baadhi ya watu kibidi wasiondoke, walikuwa wanaogopa. Wanaona kama vile patafukuliwa. Tafrani nakwambia. Mambo yanapokwenda haya. Wakajisemea wenyewe, je, kutokea watu kuchanganya makaburi, mtu kuchukua kaburi la mtu.
Ndio hivyo, ndio maana nikakuuliza mwanzo, amechanganya kaburi sio mwili.
Kaburi mwenzangu ndo limechanganywa. Watu kaburi lao limekuta lisha wengine watu wameibiwa kaburi, wameibiwa na makaburi, kimweza mtu watu wameiba kaburi la watu kwa mizika mtu sio kaburi lao.
Na taarifa inavyotoka na kila mmoja anavyoipokea ndio hivyo hivyo. Watu wameiba. Mtu anaweza kujiuliza, wanaibaje kaburi?
Kaiba kaburi huko. Ukifika pale karibu na maeneo ya kaburi, unaenda huko alikoibiwa kaburi hapo. Hatari.
Dakika sifuri tu linakuwa jambo.
Maana tena hapo mlofiwa mnalia mara mbili tena.
Naomba dunia simama, wengine tushuke.
Tulia, mnalia nini?
Unalia hivi wewe kama hivyo ndo mama yako ndo hivyo mfano, maana pale kwa amekufa ni mama.
Ambaye ndio amekuta kaburi lake lishazikwa. Wanaye unafikiri wanaliaje?
Lazima.
Sasa mnaliaje?
Mnaenda pale hamna pa kuzika, inabidi mweke mwili pembeni mchimbo huko, mshafika makaburini unaona hapa kaburi la mamako lina chimbo.
Mambo gani haya?
Ah, baba Shibae.
Mama Shibae, sasa ndio hivyo inabidi mchimbe lingine. Yaani angalia sasa, ndio maana baada ya kupoteza muda kote malumbano ikaamua vipi bora fine?
Wachimbe kwingine.
Mimi ningelikuwepo pale, ni sehemu ya wanandugu ngambe tusipoteze muda. Tuchimbeni pengine. Watu unajua tunakuwaga tu wagumu wa kuamua.
Kirahisi rahisi hivyo wakati watu mshajua.
Na ndio maana mmefanya ugumu, mmevutana, mrudi tena pale kwenye maamuzi yale ya kirahisi rahisi. Mkete tena mkachi.
Lakini ndio inaumiza kwa sababu hamkupanga hivyo. Wenyewe mmepanga pale mfike mumpumzishe mpendwa wenu. Maswala tena ya kufika kuanza tena kwenda kutafuta sehemu, mwanze kuchimba upya.
Ndio mama Shibae ishatokea tena.